Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu Muislam na mpenzi katika imani, leo nataka nikufundishe aya ya 107 ya suratu Yunus. Hii aya ndugu yangu Muislamu, ukiitumia katika utaratibu huu nitakao kuonesha hapa, ni nzuri sana hii aya, wallahi ladhim, nzuri sana. Nisikilize ndugu yangu Muislamu na ujifunze hii aya, aya mujarrab sana, aya ya 107 katika suratu Yunus ni kiboko kabisa katika kutibu zohari ya mwili. Kama mwili wako una zohari, na alhamdulillah darasa za nyuma zilizopita nilielezea zohari ni nini, mtu anapataje zohari, madhara ya zohari ni kitu gani, sikufundisha tiba. Lakini hii aya ninayokufundisha leo ndugu yangu Muislamu, wallahi alazim, ni aya mujarrab sana katika kutibu zohari, nuksi, mikosi, hasadi, kijicho katika mwili, giza la mwili na uzito. Hii aya subhanallah ina maajabu makubwa. Sasa nini unachotakiwa kufanya kwenye hii aya? Hii aya ukiyasomea katika mchanganyiko huu wa mafuta nitakayokuelekeza hapa inakuwa ni bora kabisa. Kuna mafuta yanaitwa mafuta ya kafur white. Nyinyi mmezoea kuita karafuu maiti, sawa eh? Unatafuta mafuta ya karafuu maiti au kafur white, nenda katika duka la madawa, lakini hakikisha unakwenda kwenye maduka mazuri yanayoeleweka na yanayoaminika, wakupe mafuta original, kwa sababu sasa hivi bwana mambo ni mengi, watu wengine wanauziana mafuta ambayo muda mwingine sio original. Na alhamdulillah haya mafuta ukiyapata yale original, hata ukiyapaka tu hapa kidogo utaona muwasho wake ni mkubwa, unachukua muda mrefu. Lakini yale ambayo sio original ukipaka hapa inawasha kidogo, alafu inakata papo papo kwa papo. Sasa nini unatakiwa kufanya? Unatakiwa kufanya ndugu yangu Muislamu na mpenzi katika imani, unatafuta haya mafuta ya kafur white au mafuta ya karafuu maiti. Ukishayapata unachukua na vichupa vitatu vya miski nyeupe. Unachukua vichupa vitatu vya mafuta ya miski nyeupe, sawa. Alafu baada ya hapo sasa chukua na mafuta ya ndimu, chukua na mafuta ya ndimu kikopo kile kimoja. Sasa hivi hivi unavichanganya vyote, lakini ni bora zaidi pia ukachukua na miski ya unga, yani miski ile nyeupe ikawepo, ukachukua na miski ya unga robo kijiko ile ukatia mule ndani yake, alafu ukavuruga ya mafuta, ukavuruga. Kabla hajasomewa ni bora zaidi ukachukua ukayaanika juani. Unayaanika juani labda kwa muda hata wa masaa 4 au masaa 5, unayaanika juani. Ukishaanika juani unayatoa. Alafu sasa baada hapo ndio unasomea sasa hii aya katika suratu Yunus aya nambari 107. Nisikilize ndugu yangu Muislamu, hii aya ukiyasomea kwenye haya mafuta, subhanallah, kama una zohari ya mwili, una nuksi, una mikosi, hasadi, vijicho, wallahi alazim mujarrab sana katika kuondosha matatizo haya. Aya inasema hivi: wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu biha man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafuru ar-rahim. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafuru ar-rahim. Aya nzito sana hii ndugu yangu Muislamu, hii aya ina maajabu. Sasa hii aya utasomea yale mafuta ambayo tayari umeshayaanika kwa muda wa masaa 5 yakae juani, na sasa unayaanika kuanzia kwenye saa 6 hivi kuendelea, ndio kidogo jua lake linakuwa kali. Kwa unaweza ukahesabu masaa 6 kuelekea jua kwenye kuzama inakuwa ni bora, masaa 5 kuelekea jua kwenye kuzama inakuwa ni bora zaidi. Sasa haya mafuta utakapokuwa umeyapata ndugu yangu Muislamu na mpenzi katika imani, unakuwa unayapaka yale mafuta, sawa eh? Unapotoka kukoga unapaka yale mafuta, hususan nyakati za usiku. Yaani bora ukose kupaka asubuhi, lakini usilale usiku kabla hujapaka hayo mafuta, kwa sababu unapokuwa umeyapaka usiku na kulala, pale ndio yanafanya kazi vizuri zaidi. Yaani pale ndio yanakuwa yana nguvu na kuondosha hiyo mitihani yako na matatizo yako. Sasa haya mafuta unayatumia ndugu yangu Muislamu, lakini hakikisha unayatumia kwa muda wa siku 11 mfululizo, ni siku 11 mfululizo, pasi hata na kukosa siku moja. Insha Allah taala utaona mafanikio makubwa kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na utakapoanza tu kuyatumia, kama una zohari ya mwili haya mafuta, utakapoanza tu kuyatumia kama una zohari ya mwili, basi kwa tuna mambo utayaona. Kwanza utajihisi mwili wako, yani mwili wako umechoka, kama vile mtu amefanyishwa kazi kubwa usiku. Hiyo hali isikutishe, sawa. Maumivu ya kichwa inaweza kukupata, hali fulani ya kizunguzungu, kujihisi vibaya, hizi hali unaweza ukazipata, ama kuhisi kama homa hivi, yani mwili wako kama unachemka, kama unataka kupata homa ya kuchemka, hizi hali nazo pia zisikutishe, sawa eh?
Endelea kutumia hiyo insha Allah taala, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Lakini mimi pia nakushauri kitu kingine, wakati unafanya hii tiba ni vizuri zaidi ukawa unaongeza na huu uradi. Kipindi cha hawa masiku 11 uradi huu usikukose ndugu yangu Muislamu. Ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram. Hii ni bora zaidi kama utakuwa pia unautumia huu uradi pamoja na swala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallam, pia nayo ni bora zaidi ukawa ni mwenye kuitumia. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfalme mkuu, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, ukitumia hii Allah aweze kukuponya na akuondoshee mitihani, akuondoshee matatizo, akuondoshee zohari, akuondoshee mabalaa na majanga mengine mbalimbali yatokanayo na mambo hayo ya manuksi, mazohari na vitu vingine. Shukran lakum, jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.